Hawa wengi wao ni wazawa wa Tanzania, ni wanatokea mikoa ya nchini Tanzania, lakini wameona waweze kujiunga nasi angalau kushare kidogo namna fursa zinazopatikana, kinamna gani tunaweza tukaweza kukimbilia fursa hasa za masomo, lakini pia na fursa mbalimbali kama wadau, lakini pia kama wanafunzi. Nitumie fursa hii kwanza kuwatambulisha. Tumejiunga na Bwana Nicasius Godwin. Yeye amekuwa ni mwalimu wa muda mrefu Tanzania, anafanya kazi nyingi sana za kujitolea kusaidia katika programu za Kiingereza, lakini kwa sasa anasoma chuo kikuu cha Georgia University, programs za social works, Masters of Social Works. Lakini vile vile Bwana Nicasius ndio CEO, ndio mkurugenzi wa asasi ya DOSO. Lakini vile vile tunaye dada ambaye ni mwanafunzi pia anaitwa Miss Pamela Kimario. Yeye ni mwanafunzi kutoka Tanzania, lakini kwa sasa yuko pia chuo cha Georgia akiendelea na mafunzo yake ya PhD. Lakini vile vile tunaye mwalimu kutoka chuo kikuu cha Sokoine, University of Agriculture, Mr. Dennis. Dennis yeye pia yuko katika chuo kikuu cha Georgia Athens akichukua PhD yake katika masomo ya engineer kilimo. Lakini pia tunaye mwanafunzi kutoka Nigeria, ni rafiki yetu pia, ni miongoni mwa members board katika asasi ya DOSO, Bwana Bukumi. Bukumi pia atajiunga nasi kwa ajili ya kutoa chochote kile ambacho nafikiri ni moja kati ya kushare kwake kama namna ambavyo alipata fursa kwenda kusoma masomo yake huko nchini Marekani. Basi nisipoteze muda, niwashukuru sana na tunaomba usikivu, maana yake tutatumia angalau saa moja kwa ajili ya kupata mafunzo haya kutoka kwa wadau wetu. Baadaye tutapata pia muda wa maswali na majibu. Naomba niwakaribishe kutoka katika Geneva ya Afrika. Hapa niko Arusha, naitwa Mahamba Sebastian. Naomba nitumie fursa hii kukaribisha mwasilishaji wa kwanza Bwana Nicasius Godwin kwa ajili ya dakika chache kushare mambo alionayo kem kem kuhusu fursa mbalimbali. Karibu Bwana Nicasius.
Aisee, nashukuru sana. Bila shaka nasikika. Nafurahi sana kuwepo hapa nyie leo. Mimi nitaenda kuzungumzia mambo machache na wenzangu wataendelea na baadaye itakuwa nafikiri ni mfumo wa maongezi zaidi. Kwa hiyo kila mtu akishazungumza lile alilokuwa nalo, basi everybody will feel free to chip in. Na mazungumzo haya yako kwa Kiswahili, lakini for convenience as well, feel free, everybody will be free to use either English or Swahili. Naamini mnaosikiliza pia ni wasomi. Kama tulivyosema, our organization has different people. As you can see, some of us are from Nigeria, from Tanzania, wherever. So some could speak Swahili, some may understand Swahili a little bit, and some can speak Swahili fluently from Tanzania, wherever. So everybody will feel free to choose the language they can use to present. The point is to have you guys understand what we want you to understand and to have you developed professionally. So as we said that today we are going to present about professional development and communication skills. What I wanted to touch about, I just wanted to touch about scholarships and assistantships and writing. That's what we are going to touch about as a group. However, everybody now will come in with something else. So with scholarships and one part of assistantships, Mr. Dennis will be talking about it. Mr. Dennis will present about scholarship and one type of assistantship that we call graduate research assistantship. So with me today, I'll just be touching a little bit about teaching assistantship. And then our sister Pamela, she'll be touching about writing and some other areas that she's prepared. And Mr. Bukumi will touch anything else he feels like he can share, or whatever he feels he has great experiences that everybody may benefit from him. Okay, so what I wanted to say, as I said, I'll be switching both Swahili and English to bring more understanding according to the people that we are talking to. So right now I wanted to like switch a little bit into Swahili. Kama tulivyosema kwamba tunapohitaji, kuna mafunzo ambayo kwanza tuliyatoa wakati uliopita. Mafunzo haya yalikuwa kwa njia ya mtandao. Na baadhi yetu ambao tulijoin, kuna wale ambao hatukupata nafasi ya kujoin unfortunately, lakini kama background noise. Kwa hiyo kama kuna hizo kompyuta mbili tunazotumia ama simu, kama mojawapo ndo hiyo ambayo iko connected kwenye speaker ndo peke yake iwe inasikika, hiyo nyingine muimute ili sauti isijirudie. Okay. Kwa hivyo tulitoa mafunzo majuzi kati hapa ambayo yalikuwa yakilenga namna ya kupata ufadhili, namna ya kuomba shule ambayo tuliweka online. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria yale mafunzo, pia nafikiri watu ambao wako hapo nanyi wanaweza kuwaelekeza namna ambavyo unaweza mka access online TV yetu kwa ajili ya kwenda kupata yale mafunzo ambayo yaliwekwa kule. Unapoomba scholarship, watu wengi tumezoea kitu kimoja ambacho kinaitwa scholarship peke yake, ambacho mimi binafsi sitaki kuzungumzia sana, kuna mzungumzaji atakuja kukizungumzia. Lakini sio scholarship peke yake, kuna kitu kingine ambacho kinaitwa assistantship ambacho wengi wetu hatujawahi kukisikia. Wengi tumezoea scholarship, lakini waliokuwa wengi hatujasikia assistantship. Kwa hiyo watu wengi ambao wanasoma Marekani ni wachache sana ambao wanapata scholarship, waliokuwa wengi wanapata nafasi kupitia assistantship. Sasa assistantship ni nini? Assistantship ni aina ya ufadhili ambao mtu anaupata ambao muhusika anakuwa anafanya kazi, yani maana yake unakuwa unafanya kazi, utalipiwa kama ni ada, lakini wewe pia utakuwa unafanya kazi kawaida, ni kama umeajiriwa kwa namna nyingine. Kwa hiyo unafanya kazi, unalipiwa ada ya shule, and sometime utatakiwa pia kupitia ile assistantship uliopata kulipa some direct cost. Na kwa wengi hapo wanafunzi wa vyuo vikuu mnajua namna ambavyo mpata boom ni kiasi gani waga mnakata kidogo kwa ajili ya kulipia baadhi ya vitu mfukoni. Kwa hiyo assistantship pia inakuwa vile, kuna vitu ambavyo labda bima ya afya na kadhalika ambavyo unatakiwa kuvilipia unapokuwa umepata assistantship. Kwa hiyo assistantship ziko za aina mbili. Kuna graduate research assistantship ambayo ni aina ya assistantship ambayo mtu anaipata anakuwa anafanya kazi na profesa. Mzungumzaji anayekuja atazungumzia zaidi graduate research assistantship inahusika vipi, maana yeye ndicho anachofanya Mr. Dennis. Kwa mimi nataka nizungumzie aina ya pili ya assistantship ambayo inaitwa teaching assistantship ambayo mimi binafsi ndio ninayofanya. Kwa hiyo teaching assistantship ni nini? Teaching assistantship ni aina ya ufadhili ambao mwanafunzi anaupata ambao unakuwa majukumu hasa ni kufundisha. Kwa hiyo for example, unachokifanya kwanza kabla ya assistantship, kwanza unapohitaji kuja kusoma Marekani unatakiwa utume maombi. Unapotuma maombi kwa kubaliwa, ndio unaomba assistantship. Kwa kuna baadhi ya shule ambazo unaomba vyote viwili kwa pamoja. Kuna baadhi ya vyuo, nikisema shule huku tunaita schools, kwa nyumbani mara nyingi vyuo vikuu tunaita vyuo vikuu. Huku Marekani iwe ni shule ya kawaida iwe ni chuo kikuu, kwa tunaita schools. Ni okay kuita university ama school. Kwa hiyo unapoomba shule kwa hapa Marekani ukapata admission. Unapopata admission unatakiwa sasa kuomba ufadhili. Kwa hiyo kuna baadhi ya shule unaomba ufadhili na admission kwa pamoja. Kuna baadhi ya shule ambazo unaomba admission peke yake, alafu unaomba ufadhili peke yake tofauti. Kwa hiyo ufadhili ndio nimesema utakuwa either ni research assistantship ama ni graduate teaching assistantship. Kwa kwenye teaching assistantship utapewa nafasi kulingana na masomo ambayo wewe aidha umeyasomea au umeyabobea, ambayo una uwezo wa kuja kufundisha, kusaidia kufundisha, unakuwa ni kama mwalimu msaidizi. Kwa hiyo majukumu ya teaching assistantship, majukumu yale yale ya profesa wa kawaida. Kwa hiyo kama for example unakuja kusoma, lakini hapo nazungumzia watu ambao wanakuja kufanya masomo yao ya elimu ya juu kuanzia masters, PhD ama postdoctorate na kuendelea. Kwa sababu mtu ambaye anakuja kufanya degree ya kwanza huyo hawezi kupata hizo assistantship. Huyo anaweza akapata scholarship nyingine ambazo zipo. Kwa hiyo tunaongelea kwa watu ambao wanakuja kwa shahada ya pili na ya tatu na ya kuendelea. Kwa hiyo unapokuwa umeomba nafasi ukapata, unaomba hiyo research au unaomba hiyo teaching assistantship. Therefore, unapoomba teaching assistantship, majukumu utakao kwenda kuyafanya, utaenda kufundisha darasani. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kazi na profesa, Profesa anaweza kawa anafundisha, wewe unakuwa unasaidia kugrade kwenye mitihani ama kwenye zile test za hapa na pale, lakini muda ambao profesa hayupo ama yupo, unaweza pia ukawa unaingia darasani unafanya majukumu ya kawaida ya kufundisha. Na hao teaching assistants pia wako aina mbili. Kuna mtu ambaye ni teaching assistant peke yake na kuna mtu ambaye ni instructor of record. Kwa instructor of record ni aina ya teaching assistant pia ambayo hiyo mtu anakuwa anapewa darasa yeye mwenyewe peke yake kulifundisha. Kwa hiyo lazima uwe umeexcel katika hilo somo na una uzoefu nalo, lakini pia uwe umefanya vizuri katika mitihani yako ya TOEFL. Unapoomba nafasi ya kuja kusoma hapa Marekani, miongoni mwa vitu vinavyotakiwa ambavyo nafikiri dada Pamela atavizungumzia, you will have to write your statement purpose. You will have to prepare, some schools may want writing sample, kitu ambacho publish, lakini sio shule nyingi. Mara nyingi writing sample inahitajika kwa PhD, kwa masters ni maeneo machache, lakini pia utahitaji kuwa na TOEFL results. TOEFL ni aina ya mtihani wa Kiingereza kama hujawahi kusikia ama umewahi kusikia, lakini TOEFL is an exam that non-English speaking countries must do in order to get admission in the United States ama in several schools abroad. Kwa hivyo kwa Tanzania mtihani huo unafanyika Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere. Nasikia sasa hivi pia unaweza kufanyika online huo mtihani. Kwa hiyo mtihani unaofanya vyuo vingi vinahitaji upate kuanzia 80 na kuendelea. Kwa hiyo ukishafanya ule mtihani ukawa nao, ukawa na statement of purpose, ukawa na ile writing sample, ukawa na hivyo vitu kwa pamoja, ndipo unatuma application yako. Kwa hiyo application yako unapopita sasa ukawa admitted, ndipo unaomba funding ambayo ndo tunakuja kwenye teaching assistant ambayo nilikuwa naisemea. Kwa hiyo unaweza ukaomba either kuwa mwalimu msaidizi ama kufanya hiyo ya utafiti ambayo mwenzangu atakuja kuielezea zaidi kwa kina. Majukumu specifically ya teaching assistantship, sitaki kuvuka kwenda maeneo ya watu wengine ambao watayazungumzia. Majukumu ya teaching assistantship ni hayo ambayo nimeyazungumzia kwamba ni kufundisha na grade na wanafunzi pia wanakuevaluate. Kwa hiyo mwisho wa siku wanafunzi wanakufanyia evaluation ambayo kama utakuwa umefanya vibaya basi unaweza ukaipoteza hiyo nafasi yako. Kitu kingine katika hizo teaching assistantships, unapokuwa unapata ufadhili wa namna hiyo hapa Marekani, lazima umaintain ufaulu wa B peke yake, yani maana yake A na B, huwezi ukapata C wala D wala F. Kwa hiyo unapopata ufaulu chini ya kiwango cha B, basi moja kwa moja unakuwa umetoka katika hiyo nafasi ya kuwa katika kiwango cha kuingia darasani kufundisha wanafunzi hapa Marekani. Kwa hiyo lazima ujitahidi ku maintain kiwango chako cha ufaulu kiwe ni B ama GPA ya 3.0, ambayo GPA ya 3.0 kwa hapa Marekani ni sawa sawa na 4.0 kwa huko nyumbani, kwa sababu hapa GPA iko chini ya 4, kwa huko GPA iko chini ya 5. Kwa hiyo 3 kwenye scale ya 4 ambayo ni sawa sawa na GPA ya 4 kwenye scale ya 5. Kwa hiyo lazima umaintain hiyo GPA unapokuwa ni mwanafunzi ambaye unasoma lakini pia unasaidia katika kufundisha. Ya, nafikiri kwa sasa mimi nimeishia hapo. Nafikiri mtakuwa na maswali mengi, mambo mengine yatakuja kulingana na maswali ambayo mtakayouliza. Kwa hiyo niwaachie wenzangu wa present. Alafu from there tutaendelea. Kwa sababu tunaongelea mambo ya assistant tayari, nafikiri Mr. Dennis, welcome. You can go ahead with that. Alafu the Pamela may will also come in. Also, if Mr. Bukumi has something, we'll also be jumping in afterwards. Alafu tutasubmit, tutawacha if they have any questions, then they'll be coming in for questions. Karibu Mr. Dennis.
Asante sana. Mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye swala la scholarship pamoja na assistantship kwa upande wa research assistantship. Sasa katika hivyo viwili nitaanza na cha kwanza ambayo ni sijui nasikia vizuri kwanza? Can you hear me?
Yeah, we can hear you very well.
Tunakusikia, lakini ukiongeza sauti kidogo utakusikia vizuri. Comrade Dennis.
Okay, asante sana. Yeah, na nitakwenda moja kwa moja kwenye scholarship. Scholarship hii ni nini? Scholarship ni ufadhili wa masomo. Sio lazima iwe nje, inaweza ikawa hata ndani ya nchi yako. Yaani inaweza ikawa ndani ya nchi yetu Tanzania. Kwa mfano unaweza kupata scholarship ya kufanya masomo yako pale University of Dar es Salaam au kufanya masomo yako pale Sokoine University of Agriculture au kufanya masomo pale UDOM. Kwa hiyo bado uko ndani ya nchi yako, lakini umepata ufadhili wa masomo, manake unalipiwa mahitaji yako yote ya shule.
Sasa nitakwenda moja kwa moja unapokuwa unatafuta hizi scholarship. Scholarship zinatangazwa, zinaweza zikatangazwa na ukazipata moja kwa moja kwenye tovuti ya chuo husika, ama ukazipata moja kwa moja kwenye tovuti ya kampuni husika inayotoa hiyo scholarship, au inaweza ukaipata moja kwa moja kwa ubalozini. Kwa mfano sisi ukienda ubalozi wa Marekani, unaweza kukuta pale scholarship zao ziko pale. Ukienda ubalozi wa Uingereza kwa mfano, unaweza kukuta scholarship zao ziko pale. Ama sio lazima uende kwenye ofisi zao, unaweza usinielewe vizuri, lakini unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye tovuti zao, kwenye websites. Unakuta hayo matangazo yapo, labda kuna scholarship ambazo zinatolewa pale ubalozini, una apply kupitia ubalozi. Sasa niende moja kwa moja. Mara nyingi unapokuwa unatafuta hizi scholarship, kuna vitu vya msingi. Unapoona tangazo la scholarship lazima uvisome, uvielewe kwanza. Sasa unapokuwa na scholarship, kabla hujaanza kuapply hiyo scholarship, kuna mambo ya msingi ambayo nitakupitisha, unapaswa kuiangalia, kwa sababu scholarship inakuwa mara nyingi ni kitu kirefu, kinaweza kikawa na page zaidi ya moja, mbili, tatu. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi kabisa unapaswa uviangalie kabla hujaanza kuapply, ili kusudi uweze kuona kama hiyo scholarship ina fit katika maeneo yako wewe kuapply, yani inakuruhusu kuapply ama hapana, kwa sababu ndani ya scholarship wanaweka vitu mbalimbali ambavyo kila mmoja anajichekecha, anaona hii mimi naweza kuomba ama siwezi kuomba.
Jaribu kuendelea, Mr. Dennis.
Okay, la kwanza lazima uangalie eligibility criteria, yani hiyo scholarship inataka vitu gani? Kwa mfano academic requirements, inahitaji watu wanao apply hiyo scholarship wawe na GPA ya kiasi gani? Inahitaji watu wanao apply hiyo scholarship wawe na test score kiasi gani? Yani kama umefanya mitihani ya Kiingereza ama GRE, basi uwe na ufaulu wa kiasi gani? Inahitaji je, specific course, yani uwe na course maalum ambazo umezisoma ili uweze kuapply. Hilo ni kitu cha kwanza inabidi uangalie. Naona. Lakini pia baadhi ya scholarship kwa mfano unakuta zinasema bwana, sisi tunahitaji watu ambao wana umri fulani. Naona, ama tunahitaji wanawake tu, ama tunahitaji wanaume tu. Kwa hiyo lazima uangalie hiyo scholarship imelenga watu gani wanaotaka apply katika eneo hilo. Labda inahitaji field of study, labda hiyo course inahitaji watu wanaosoma medicine ama watu waliosoma mambo ya linguistic, mambo ya lugha, ama inahitaji watu waliosoma mambo ya engineering. Naona. Lakini uiangalie ile scholarship inatolewa katika mfumo gani, ni full time scholarship au ni part time? Naona. Je, imewalenga watu wa level gani? Ni kwa ajili ya watu wa masters au ni kwa ajili ya watu wa PhD? Lakini pia uangalie hiyo scholarship inatoa nini kwa mfumo wa ufadhili wa kifedha. Je, inatoa full amount, inatoa pesa zote kwa ajili ya masomo yako ama inatoa tu baadhi ya pesa? Naona baadhi ya scholarship zinaweza kucover kila kitu, lakini baadhi ya scholarship hazicover kila kitu. Kwa hiyo zinategemea wewe, either uwe na scholarship nyingine ama una mfadhili mwingine ama wewe mwenyewe unajimudu kujilipia. Sasa hapo unabidi usiende kichwa kichwa kuapply hiyo scholarship. Lakini pia uangalie hiyo scholarship utakuwa una renew baada ya muda gani? Ni kila mwaka ama ukishaipata basi mpaka mwisho wa masomo yako. Uangalie hiyo scholarship itakuwa ina cover nini? Itakuwa ina cover labda ada yako ama ina cover vitabu ama ina cover hadi kusafiri. Baadhi ya scholarship zina cover baadhi ya vitu, baadhi nyingine zina cover kila kitu. Lakini pia uangalie hiyo scholarship ina requirement zipi inazozihitaji, hasa kwa mfano katika masuala ya academics. Kwa mfano inahitaji labda uandike essay ambayo mwingine ataelezea, ama inahitaji uwe na letters of recommendations, uwe na maprofesa ambao wanakufahamu vizuri, ama unaweza ukawa hata na mtu mwingine labda ulifanya naye kazi sehemu, anakufahamu vizuri utendaji wako wa kazi, kama ulishafanya kazi kwenye NGO, ulishafanya kazi kwenye kampuni, unaona kuna mtu anakufahamu vizuri, anaweza kukuandikia recommendations. Transcript wanazozihitaji labda ni za chuo ama wanahitaji tu za college za level ya kawaida. Naona pia interview, wanahitaji ufanye interview na wao ama wanahitaji kitu tofauti ambavyo wanaweza kukupima Wewe uwezo wako ukoje, kwa sababu scholarship zinatoa pesa, zinakupima kwa kiasi kikubwa sana kabla hazijatoa pesa zao. Lakini pia unapoiona ile scholarship, kama hivi vitu vingine vyote umeweza kuviona vinafaa kwako kuapply, basi angalia deadlines. Mara nyingi huwa tunasema okay, nita apply baada ya, kwa mara nyingi huwa tunasema zimamoto. Tuna apply labda siku 2 kabla. Ni vizuri ile scholarship unapoiona tu, kama umebahatika kuiona mapema, basi anza kuapply kidogo kidogo, I mean kuifanyia kazi kidogo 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 kidogo, ili kusudi mwisho wa siku uje kupata kitu kizuri, uweze kupa wenzio waweze kusoma, uweze kupata mawazo mbalimbali. Mara nyingi utaanza na hili, lakini ukiamka utaamka na jambo jingine la kuimprove. Kwa hiyo unapoiona tu, anza tu kufanyia kazi. Kwa hiyo lazima uangalie application deadlines, alafu uangalie watakuwa wanakunotify namna gani. Yaani wengine wanakuambia labda majibu baada ya kuapply yatatoka baada ya miezi 2, majibu baada ya kuapply yatatoka baada ya miezi 3, namna hiyo. Sasa kuna aina nyingi za scholarship ambazo unaweza uka-apply. Katika hizo mengine yatakuwa sana niliyoongea, lakini scholarship inaweza ikawa tunasema ni based on academic and other achievements. Kuna watu wana ufaulu mkubwa sana, ama mtu amefanya wonders katika masomo yake, basi unakuta hiyo scholarship inatafuta watu wa namna hiyo ambao wako very bright. Na mara nyingi, kwa mfano, kuna scholarship inaitwa Fulbright. Nitazungumzia baadhi ya scholarship ambazo tunaweza tukazipata hapo Tanzania. Naona hizo scholarship unakuta zinawatafuta watu wenye uwezo mzuri sana. Kwa hiyo nyingine zinaangalia tu uhitaji wa pesa kwamba mtu fulani, baadhi ya watu labda nchi fulani ziko katika utaratibu wa kusaidiwa. Kwa hiyo unakuta zimelenga zaidi, hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa kwamba wewe umeapply kutoka nchi gani, kwa sababu scholarship zinazotoka baadhi zinaweza zikawa zimelenga nchi moja moja. Kwa mfano zimesema ni kwa ajili ya Tanzania tu ama ni kwa ajili ya East Africa. Kwa hiyo zina malengo yao mahususi ambazo zimeamua kufanya iwe ni kwa ajili ya hiyo area ambayo watu wanaosaidiwa. Lakini baadhi ya scholarship zinaweza zikawa yani ni worldwide, kila mmoja ana apply, mimi na apply na Mchina na apply na Mkenya ana apply na Mganda ana apply na Mjerumani ana apply. Kwa hiyo zina ushindani mkubwa hizo. Baadhi ya nyingine zinakuwa zinalenga watu ambao wanafanya area fulani, yani field fulani. Kwa mfano ni kwa ajili ya mtu ambaye anafanya let's say engineering. Kwa hiyo unakuta labda ni science and technology. Labda zimewalenga watu wanaofanya masuala ya medicine. Kwa hiyo hiyo ni aina ya scholarship. Baadhi ya nyingine zinakuta zimelenga watu wenye mahitaji maalum, labda ni watu wenye ulemavu, watu wa staili hiyo. Kwa hiyo hizo ni aina za scholarship. Kwa hiyo hivyo hayo nayozungumza wewe baadaye unaweza kuya type kwenye Google kama upo katika mojawapo ya hizo category, utapata vitu mbalimbali. Sasa unafanyaje kujua kwamba hii scholarship ina reputation, yani imetoka wapi? Naona lazima uangalie scholarship uifahamu kwa undani zaidi, ni nani anaitoa. Je, ni chuo? Je, ni kampuni maalum inafahamika? Je, ni organization fulani ambayo inafahamika? Kwa pale unapokuwa unaanza ni ngumu sana hivi vitu kuvifahamu, lakini ni vizuri kuwashirikisha watu ambao wanafahamu. Unaweza ukaenda kwa profesa wako, unaweza ukaenda kwa watu ambao wanauelewa mkubwa, labda wameshafanya mambo ya masters, wameshafanya mambo ya PhD, ama wako kwenye hizo au ndio kipindi ambacho wanafanya kwa muda huu. Kwa hiyo hao watu watakusaidia kuweza hasa kufahamu undani zaidi, lakini pia kufahamu, kuelewa namna ya kuangalia link. Baadhi kweli ukiingia kwenye mitandao hizi scholarship nyingine ni za wauni tu, wanakutega uweze kutoa pesa, lakini sio scholarship kiuhakika. Kwa hiyo utafanya application na wanakulenga kuchukua pesa. Kwa hiyo kuna some prompts utaziona kwamba hizi zinalenga mimi kunichukulia hela. Kwa hiyo ni vizuri kuwashirikisha wenzio pale ambapo unaiona scholarship na unaanza kuiapply. Lakini baadhi ya scholarship ambazo ni kubwa, hata wewe mwenyewe utaona kwamba hii ni scholarship kubwa. Sasa tunazisearch vipi hizi scholarship? Unaweza ukaipata kwenye database kama ambavyo nishasema. Scholarship inaweza ikawa ni database ya chuo, ama ikawa ni kwenye website ya chuo, ama ikawa ni kwenye website ya serikali, inaweza ikawa ni kwenye website ya ubalozi, inaweza ikawa ni kwenye website ya NGO. Hayo ni maeneo ambayo unaweza ukaipata, na mara nyingi hata kama unafuatilia chuo fulani, kwa mfano, Unaweza ukaingia ndani moja kwa moja kwenye idara husika, labda ni idara ya veterinary ama ni idara inayohusika na masuala ya arts ama ni idara. Ukiingia kwenye hiyo idara ukaangalia pale, unaweza ukakuta wame list aina ya scholarship zilizopo. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ziko moja kwa moja pale chuoni. Application strategy ni namna gani unaweza ku apply. Unapokuwa una apply scholarship yoyote, ufahamu kwamba hauko peke yako, kuna ushindani kwa sababu wanahangaika wasipoteze hela. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujua kwamba utapimwa kwa kiasi kikubwa sana ili kuhakikisha unaweza kuipata. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vimetajwa pale unabidi uvifanye kwa umakini sana kuhakikisha baadhi yani pale wanapoanza kuangalia watu walio apply, wewe usitupo hata kabla hujawa evaluated. Kwa mfano kama nilivyosema, unakuta labda scholarship inasema tunahitaji watu ambao wako chini ya umri wa miaka 36. Kwa hiyo wewe kama hujasoma vizuri, pale pale scholarship yako umeapply, umefanya kazi kubwa sana, lakini wakiangalia wanaenda moja kwa moja kuangalia kama kigezo mojawapo umekitimiza. Kabla hujaandika hata hayo ma statement of purpose na vitu gani, wanasema ah, huyu kigezo hana, scholarship yako inawekwa pembeni. Kutokana na muda, niende moja kwa moja kwa hapa nchini kwetu kuna scholarship mbalimbali ambazo huwa zipo zinapatikana, na hizi ukitaka kuzipata unaweza ukazigoogle ukaona zinatoa deadlines, yani deadlines za hizo I mean, huwa zinatolewa kipindi gani? Kwa mfano zinatolewa labda mwezi wa 9 ama zinatolewa. Kwa hiyo ukiwa unazifuatilia kwa undani zaidi, ni rahisi kufahamu kwamba hii scholarship sasa hivi ni kipindi chake, kwa hiyo ngoja ni apply. Kama ni scholarship kwa mfano zinazotolewa na serikali, inaweza ikawa inatolewa hata na bodi ya mikopo. Kwa hiyo sijui bodi ya mikopo namna inavyoweza kumfadhili mtu kwenda nje, lakini mara nyingi vyuo vya ndani unaweza ukasoma pia kwa kupitia bodi ya mikopo. Lakini scholarship inaweza ikapatikana kupitia serikali. Kwa hiyo kama inapitia labda Wizara ya Elimu ama ya Wizara ya Elimu, unaweza ukaipata hiyo scholarship, ukaenda ukasearch Wizara ya Elimu pale kama kuna scholarship ambazo zimetangazwa. Lakini baadhi ya vyuo labda University of Dar es Salaam ama UDOM pia zinaweza zikawa zinatoa scholarship. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye chuo husika kwa scholarship za ndani, kama hutaki kutoka nje, ukaenda kwenye chuo husika ukaangalia kama kuna scholarship inatolewa. Kama nilivyosema, utaenda kwenye idara fulani ama utaenda kwenye website ya hicho chuo utaangalia kama kuna scholarship. Na baadhi pia zinaweza zikawa ni scholarship. Kwa mfano wewe tuseme ni mwanafunzi huko pale St. Augustine, unaweza ukakuta St. Augustine ipo kwenye partnership na baadhi ya universities ambazo ziko nje na scholarship zinatangazwa kupitia pale St. Augustine. Kwa hiyo ni vizuri pia ujue chuo chako kina partnership na vyuo gani ambavyo viko na scholarship zinazoweza kuwafaa nyie mlioko kwenye hicho chuo hicho. Lakini baadhi ya scholarship tunasema ni international scholarships, yaani ni scholarships ambazo kwanza ziko nje ya nchi yetu, lakini zinawalenga watu wengi, hazitulengi sisi peke yetu, hazitulengi sisi peke yetu. Kwa mfano kuna Commonwealth Scholarship. Ukiingia kwenye Google uka search Commonwealth utaona information zote za Commonwealth. Hii ni scholarship ambayo ni nafikiri Uingereza. Kwa hiyo ina support watu wengi pale hapo Tanzania kwa ajili ya kwenda masomo ya nje, hasa kwa sisi ambao tunafanya labda masters na PhD. Kwa hiyo iko UK na other Commonwealth nations. Kwa hiyo search pale utaweza kuona details juu ya hiyo scholarship.